Analala kichwa chini miguu juu, kisha anajisaidia. Mapinduzi alisema wakati mikutano inafunguliwa, alisema kwamba jamani, tunafungua mikutano, lakini mzungumze kidogo maneno laini laini, lengo na makusudio isije ikatokea chawa wangu wakakasirika wakafanya vibaya. Kiongozi wa Chama cha Mapinduzi anatangaza kwamba yeye ana chawa. Nataka nikuulizeni swali, sifa ya mtu mwenye chawa anakuwa ni nani? Nauliza tena, sifa ya mtu mwenye chawa anakuwa ni nani? Hiyo mmesema nyinyi, nashukuru kwa majibu. Kumbe leo nimejifunza hapa Tarakea, kumbe mtu mwenye sifa ya kuwa na chawa anakuwa ni mchafu. Mnachowaambia, wakataeni wachafu wenye chawa, njooni mkiunge mkono chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu zangu, narudia kusema siasa haihitaji ushabiki. Siasa inahitaji kuweza kuwapata watu wenye akili, kwa sababu nchi haiongozwi kwa propaganda, nchi inaongozwa kwa fikra. Miaka 60 na hapa tulipofika, tusitegemee kwamba Chama cha Mapinduzi wanaweza kututoa hapo wakaibadilisha nchi hii. Never ever, haitakuja kutokea mpaka Yesu anarudi katika hii dunia, kwa sababu walioform matatizo ni wao, hawana uwezo. Leo tufikirie, kuna vitu vidogo vinavyoongozwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wameshindwa kuvitengeneza, wataweza mambo makubwa? Leo nataka nikuulizeni katika vitu vya kawaida tu ambavyo tunavyo leo, shule ya binafsi na shule ya serikali, ni shule gani inakuwa nzuri? Leo ukiangalia usafiri wa mtu binafsi na usafiri unaosimamiwa na serikali, upi usafiri mbovu? Ukienda hospitali, baina ya hospitali ya serikali na hospitali binafsi, ni pahala gani ukienda unatibiwa vizuri? Wameshindwa kuiongoza nchi hii. Leo Tanzania yetu tuna matatizo ya gharama ya kupanda kwa mafuta. Mnaweza mkasema mbona Kenya bei yao juu? Kenya ni jirani zetu, wana mambo yao. Piga mahesabu, ingia katika Google, angalia fuel price baina ya Malawi na Zambia. Malawi mafuta yao yanapita bandari ya Tanzania, yanalipiwa kodi na yanapelekwa kule. Zambia yanapita Tanzania na yanakwenda kule. Lakini leo ukija ukiangalia gharama za mafuta, wa Tanzania tunanunua ghali zaidi kuliko wa Zambia. Zambia wamekuwa na uwezo wa kuweka mafuta uniform, vuka boda, ingia na Konde, nenda mpaka Copper Belt, nenda kote kule, tembea, mafuta yakiwa hapa 3,000, nchi nzima ya Zambia mafuta ni 3,000. Leo kadiri unavyozidi kwenda katika maeneo ya kimasikini, ndiyo mafuta yanazidi kupanda bei. Dar es Salaam mjini bei rahisi, njoo huku Tarakea Rombo uje uone bei ya mafuta atakayokuja kununua. Hii ni kuonyesha watu wa CCM wamestack vichwa vyao, wanashindwa na akili hata na Bakhresa. Mtu anajenga hoja anasema mafuta yanapanda bei huku kwa sababu ya transportation, yanasafirishwa. Nataka nikuulizeni leo, energy drink utakayonunua ya Mo au ya Bakhresa, Dar es Salaam ukinunua 500, mpaka huku Tarakea Rombo utanunua shilingi 500. Ina maana wakurugenzi wa Bakhresa wana akili nzuri na akili safi ya kimaendeleo kushinda viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kama mmeshindwa katika hili, waiteni wakurugenzi, waambieni jamani, sisi vichwa vishachoka kuongoza, lakini ndio tayari tunang'ang'ania madaraka. Nyinyi mnatumia strategy gani kuweza kuuza kitu kinazalishwa Dar es Salaam, mnakisafirisha mpaka kinafika katika mikoa ya mbali, lakini bei inakuwa uniform? Wafateni nyie, mshachoka. Tunahitaji kufanya mabadiliko ndugu zangu, na ninawaambia mabadiliko ya kweli hakuna katika nchi hii isipokuwa kukikataa Chama cha Mapinduzi. Na kuikataa Chama cha Mapinduzi sio dhambi. Watu hudhani unapokuwa mpinzani maana yake wewe ni adui wa serikali. Ni akili za kijinga. Tunapozungumzia upinzani tunakuja kuzungumza sera mbadala, na tunapowakosoa lazima mkubali, kwa sababu nyie mnachukua kodi zetu. Hali ya maisha ni mbaya hapa tulipo, tukitazamana hajulikani mzee nani, hajulikani kijana nani, hali mbaya. Leo ukija ukiangalia, hata ukiwa nyumbani kwako, mkeo hataki kutabasamia kwa jinsi anavyopambana katika maisha, sura ya mkeo mpaka inabadilika kukata tamaa ya maisha. Leo mwanamke akicheka kama anakung'ong'a, akisema ngoja atabasamu, anataka kupiga chafya, akikaa kimya sura kama imedhulumiwa chenji. Maisha gani haya? Tunahitaji Mabadiliko. Tujieneni huruma jamani. Mnataka tuongee nini mpaka muelewe kwamba hawa watu hawafai jamani? Halafu sasa sisi ambao ni masikini, ambao ndio tunaolipa kodi, tunazidi kushushiwa mzigo wa matatizo, lakini wao kwao maisha yanakuwa smooth. Mbunge katika hali ya kawaida anapokea shilingi milioni 18 kwa mwezi. Mbunge, hebu tujiulize, hivi mbunge ana thamani katika nchi hii kuliko daktari? Mbunge ana thamani kuliko mwalimu? Mbunge ana thamani kuliko askari? Wale askari tunawaona pale sasa hivi, ikija ikitokea tumesikia mlio wa bunduki, sote tutasambaratika. Askari ndio ambaye atakwenda kupro, asikilize sauti ya risasi inakwenda wapi, ndio aende akavamie, aende akatulize askari wale. Lakini uliza, mshahara anaolipwa askari wa kawaida asiyokuwa na cheo hauzidi shilingi 500,000. Nasikia shilingi 500,000, na 500,000 hii apewi on cash, inakatwa sijui NPF, sijui NHIF humo ndani. Akija akipata sana 350,000. Tujiulize, 350,000 per month, siku 30, una mke, una watoto, unakaa katika nyumba, unatumia usafiri, kuna kuugua, 350,000, piga mahesabu kwa mwezi, unaitumiaje? Ndio maana askari wakitukamata wanatutia virungu kweli kweli, wana stress wale. Lakini na nyie naye anayowakuta hayo ni malipo yenu mliyofanya kuwasaidia CCM kuiba kura. Mungu anawalipa hapa hapa. Mtapigwa vikokotoo mpaka vikukuu, mpaka mkijikuna mtoke vumbi. Badilikeni, fanyeni toba, na toba ya kweli ni kuikataa CCM. Wekeni mambo wazi, anayeshinda apewe na anayeshindwa aweze kunyang'anywa, kwa sababu sisi tunawaambia CCM ni wepesi, CCM ni laini bila jeshi la polisi, CCM ni kama maharage ya Mbeya, hata kwenye joto la kwapa inaiva. Ni wepesi sana hawa, bila kutumia dola. CCM ni wepesi sana ndugu zangu, ndio ukweli uliopo. Sasa mbunge analipwa milioni 18 kwa mwezi, na anapoingia bungeni anapewa kadi ya afya NHIF, very important person VIP, na anapewa package, sio kama yetu sisi ya kivimba macho, unalipa 50,000 ndio unaambiwa haya wewe wanao sijui na nani, na hapo ukipewa kipimo kimoja cha CT scan, hiyo bima yenyewe inakufa yote mpaka usubirie tena mwakani. Wao wanapewa VIP package, anapewa access ya kukopa gari isiyopungua milioni 90. Akikaa kwenye kikao kimoja, achangie asichangie, asinzie, analipwa 500,000 kwa kikao kimoja, na ana access ya kupewa lita 100 kila mwezi kwa ajili ya matumizi ya gari yake. Kikao kimoja kwa siku 500,000. Askari 500,000 anaiemea mwezi mzima, anakaa kwenye baridi kama huku, na mbunduki wake analinda kituo, labda analinda benki, anasubiria 500,000 per month. Mbunge pesa hii anaipata kwa kukaa kikao kimoja. Usawa uko wapi katika nchi, katika keki ya taifa? Tunapozungumza haya jamani, polisi msitupige mabomu. Chadema ni serikali ijayo na inazungumza kwa maslahi ya kila mtu. Tumepiga kelele ya vikokotoo, serikali ikaja kuongeza kidogo at least kutoka kuwapa asilimia chini ya 30 mpaka kufika 33 mpaka 40. Ni sisi Chadema ndio tunapiga kelele, lakini hata hivyo tunasema haitoshi, mstaafu apewe pesa yake kwa asilimia 100 amalizane. Ndio Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunataka hivyo. Leo CCM wanasema tunaweka vikokotoo hivi, tunawawekea hii pesa ili baadaye msije mkatumia vibaya. Ni mataira nini? Tutumie vibaya hela ya kwangu mie. Nikitumia vibaya wewe unawashwa kitu gani? Haya, kwa mfano pesa yangu milioni 100 nimekwenda nikaionga yote kwa mwanamke, wewe kinakuwasha kitu gani ya kwako? Wakati nafanya kazi wewe ulikuwepo? Sasa huu ustaarabu gani? Mbona wao wabunge, angalia shida ya kutawalisha chama kimoja katika bunge. Wao wabunge, mbona wao hawajajiwekea vikokotoo? Mbunge anapostaafu anakula milioni 250 yake yote, haikatwi senti 5. Hawana huruma hawa. Hivi tuongee nini mweze kujua kwamba hawa watu hawatutaki, wako kwa ajili ya maslahi yao na familia zao? Tuseme nini Watanzania mtuelewe? Yaani tufanye nini ili mjue kwamba hawa watu si wenzetu? Nyinyi mliokuwa mitaani huku CCM, nyie ndio wenzetu.
Maisha tunaishi yanafanana, sijui huku Dar es Salaam sio jambo la kawaida, sio jambo la ajabu kumkuta Mtanzania wa kawaida anaoga choo passport size. Yaani mtu yuko bafuni, unapita unamsalimia, habari za asubuhi mzee Abdallah, ndo anaoga salama. Maisha gani haya? Maana kuna kuishi na kuishia. Sasa jiulize, katika maisha haya unaishi au unaishia? Wakati fulani mimi nilikuwa na mtoto mmoja wa kiongozi, baba yake alikuwa kiongozi.
People! No hate! Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Mimi mtoto wa Uswahilini, Dar es Salaam Vingunguti. Pale nilipokaribishwa chakula kimepigwa draft. Hapa kuna masoseji kidogo, nyama ya kuchoma, nyama ya kukaanga kidogo, kuna wali nazi, kuna kipilao kidogo, kuna cutlets, kuna maziwa. Yaani mtu akiwa anakula kama anapiga ngoma za kienyeji, anatoka hapa anaingia pale anamalizia pale. Huo mlo wewe utausikia kwenye shughuli tu, nyumbani kwako huli. Kwa sababu hapa tuliokuwepo asilimia kubwa kuna kula unachotaka na kuna kula unachopata. Asilimia kubwa ya hapa tumekula tulichopata, sio tulichotaka. Leo Mtanzania wa kawaida maskini ukimwona anakula kuku mawili, aidha kuku ndo mgonjwa au yeye ndo mgonjwa, afanye nini? Lazima ale. Ndio mazingira tuliokuwa nayo. Lakini kula unachotaka ni mtihani. Sasa nimefika pale katika nyumba yule bwana mkubwa, tukala. Baada ya kumaliza kula, yule mtu anaondoka, naona helikopta inaingia. Peoples! Peoples! Naona msafara wa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe unaingia katika mji huu wa Tarakea. Mlomo.